Asante Madam Diana Odiwa kwa datas pamoja na kahawa ambayo umeweza kutusukumia. Mwenyezi Mungu aweze kuzirejesha mahala ambapo zimetoka. Karibu ni kupashe yale ambayo yametendeka. Nimekuambia leo hakuna kuamka kutoka hapa, hata lunch lazima niweze kujitolea nikupashe. Wapenzi watazamaji, leo hii ni siku ya Ijumanne tarehe 25 mwezi wa 6, siku ambayo kote nchini nimeweza kuona wananchi wameweza kujitokeza kuweza kupigania uhuru pamoja na demokrasia ya taifa lao. Congratulations to all Kenyans wenye wameweza kujitokeza kupigania the lost democracy. Generation Z wameweza kuamua kumaliza ukabila katika taifa letu la Kenya. Nimeweza kusample 3 videos ambazo naomba tuweze kuzizungumzia. Kwanza kabisa, wacha nianzie katika kaunti ya Uasin Gishu, Eldoret Town, nyumbani kwake William Ruto, yaani penye Ruto ameketi kwake, akiwa amekaa kwake Sugoi, hata akitema mate yanaanguka upande wa Eldoret Town. Eldoret Town wameweza kumkataa William Ruto. We saw Kericho Town wameweza kumkataa William Ruto. Kiongozi ameanza kukataliwa nyumbani kwao, ishara kwamba huyo mtu amekaa mbaya, amewatesa wananchi. Last week on Thursday, Eldoret staged protest. Over the weekend, the Eldoret and Uasin Gishu County leaders vowed to God that they will not allow any protest to bring shame to William Ruto. But you know what? Today maandamano yameweza kutendeka. Sasa nashangaa mbona viongozi waelekee kanisani waende kuhapa eti kwamba kwa jina la Yesu hawawezi wakaruhusu maandamano. The Uasin Gishu County koti moja governor Chelili, sijui ni Chelili mama Chelilis, aliweza kuapa wakiwa na Oscar Sudi hawataweza kuruhusu maandamano. Today wananchi wa Eldoret waliweza kuenda vijiji na matrakta. Kipindi ambapo walienda vijijini na matrakta, wakaanza kuwatoa watu wote kwa vijiji wakuje kwa town kuandamana, waonyeshe kwamba wamechoka na uongozi wa William Samoei Arap Ruto. Vile vile wakaweza kuenda mahala ambapo wheelbarrow, nembo ya chama cha UDA ilipo, wakang'oa, wakaanza kupasua, ishara kwamba wamekataa uongozi ule, ishara kwamba hawataki William Ruto. Kipindi ambapo chama kinaanza kupasuliwa na wananchi, jua kwamba wamekukataa.
Sesi ngoke ses. Sesi ngoke.
Ni nyumbani kwake William Ruto, sijui atakuja kuzungumza nini. Tumekuwa tukiambiwa kwa miaka mingi, tumekuwa tukiambiwa kwamba maandamano ambayo yanaandaliwa kote nchini ni Azimio. Thank God sasa hivi kuna vijana ambao wanaitwa Gen Z wameweza kukuja na kuamua kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya. Wamebadilisha msimamo wa wanasiasa. Wale wanasiasa ambao walikuwa na nia ya kusema kwamba maandamano ni Azimio, sasa hivi wameaibika, hawajui watazungumza nini. Tukitoka katika kaunti ya Kericho, yani kaunti ya Eldoret, I think tuliweza kuona Kericho katika kanda ambayo iko hapo chini jinsi ambavyo waliweza kuandamana. Tuweze kuelekea kaunti ya Nakuru. Kaunti ya Nakuru pale ni nyumbani kwake William Ruto, bedroom, mahala ambapo analala, mahala ambapo anapata kura kama zote. Lakini vijana wa Gen Z wameweza kumwambia William Ruto kwamba wakati huu hakuna kitu ya bedroom, sijui mfalme, sijui ni hakuna. Kama umetutesa, umetutesa. Sisi wote tumeumia. Sasa hivi hakuna cha ukabila. Umekuwa ukituambia kwamba Raila Odinga akiandaa maandamano unaanza kumtusi yeye ni political anarchy. Sasa hivi nothing like political anarchy. Nakuru County walianza kuimba Ruto must go. Nakuru County wameweza kusema kwamba lazima na wao waweze kujiunga pamoja na vijana ili kuweza kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Bila ya hao vijana, William Ruto angeendelea kututesa. Even though atapitisha mswada wa bajeti, nitajua hivi, najua hivi, bila ya hao vijana Kenya haingesikika. Sasa hivi imeweza kusikika katika rubaa za kimataifa kwamba Kenya kuna maandamano siku tatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Can we look to Nakuru County tuweze kuona jinsi ambavyo yalikuwa? Kutoka hapo, wapenzi watazamaji, nataka tuweze kupanda ndege tuelekee katika kaunti ya Kisii, bedroom yake Raila Odinga, kaunti ambayo inaongozwa na ODM chair, anaitwa chair, is it chairperson ama vice chairperson, Mr. Simba Arati. Arati aliweza kujitokeza na akaweza kuamua kuongoza wananchi wa Kisii County ili kuweza kuonyesha ghadhabu yao kwamba wamechoka na jinsi ambavyo Kenya inaongozwa. Unanielewa? Katika kaunti ya Kisii pamekuwa na mvutano, Osoro akisema kwamba kaunti ya Kisii ni ngome yake William Ruto, Osoro akisema kwamba hawezi akakubali kaunti ya Kisii waweze kuandaa maandamano. Kwani haya ni nini? Osoro, let me tell you, the moment he will be seen in Kisii with Donya Doris Toto, they will be chased like Mbrukenge because wameweza kuwauza wananchi. Osoro is the first person in parliament today on Tuesday 25th kuweza kusema kwamba bado anazidi kuunga mswada wa bajeti mkono, ishara kwamba ameweza kuwauza wale wananchi kutoka kaunti ya Kisii, wale ambao amekuwa akisema eti kwamba ni wafuasi wa William Ruto. Na mambo yakiendelea hivi, William Ruto uongozi atauonea viusasa.
Ndio mwamko mpya wa taifa la Kenya. Wananchi wameweza kuamua kwamba heri tuache kale kakazi ambako tunafanya, lakini tuweze kupigania haki zetu. Because kama hatutaweza kupigania haki zetu, hakuna siku nyingine ambayo tutakuja kupigania haki zetu. Tusimame imara, tutetee uhuru wetu. Wapenzi watazamaji, serikali imekuwa ikiwakamata baadhi ya vijana ambao wanaandamana, wakiwauliza who is the financer of this protest. Hata serikali yenyewe imeweza kushindwa ni nani ambaye anadhamini haya maandamano. Vijana wamekuwa wakiwaambia we don't have any leader who is supporting us, we lead ourselves. But serikali inasema kuna mkono wa mtu, because wameshindwa kumlaumu mtu ambaye anaitwa Raila Odinga. Raila Odinga ametulia kama maji mtungini. Ameambia William Ruto, wacha wakutese, uliiba kura zangu. But the government has failed to understand that the financiers, the tycoons, the billionaires, the trillionaires who are sponsoring this protest of Gen Z, number one, is high taxation. Wamesahau kujua kwamba haya maandamano yanaongozwa na trillionaires, tycoons kama vile high taxation. Huyo ndio tycoon wa kwanza mwenye anasponsor haya maandamano. High taxation. Unaenda kupata kamshahara kako, serikali inachukua kama yote. Ushuru mkubwa. Huyo ndio tycoon wa kwanza ambaye anaongoza maandamano haya. Serikali ikijaribu kuambiwa those are the financiers, hawakubali. Wao kwa sababu wanapokea mamilioni hawataki kujua kwamba Wakenya wanatozwa tax. Tycoon wa pili mwenye anasponsor haya maandamano, it's a high cost of living. Unajua nini wapenzi watazamaji? Wameweza kuongeza bei ya mafuta, yani ya road maintenance fee. Kipindi ambapo wameongeza road maintenance fee, ile road maintenance fee itafanya mafuta kuweza kupanda bei, na yakipanda bei utapata kwamba gharama ya maisha inapanda na ule barabarani inapanda, high cost of living inapanda. That is the tycoon ambaye anasponsor maandamano haya vijana. Tycoon number 3, trillionaire, zilionaire, billionaire, millionaire mwenye anasponsor haya maandamano, it's high rate of unemployment. Ambia DCI wanikujie, na wakikuja waambie hivi, trillionaire na tycoon mwenye anasponsor haya maandamano, it's high rate of unemployment. Hawa vijana ambao wanaandamana hapa, wengi wao waligraduate kuanzia 2014 up to now hakuna kazi. Kazi ambao wanaambiwa, nimekimbia France, nimewaletea kazi 200,000. Nimekimbia upande wa US, wamempea 500,000 job opportunities. Nimekimbia Israel. Sasa mpaka siku gani atakuwa anakimbia na anaharibu pesa za mwananchi kuweza kutembea, na kipindi ambapo anafika kwenye ile mikutano anaenda kuzungumzia climate change. Tycoon wa mwisho ni International Monetary Fund policies. Yaani Kenya sasa hivi inaongozwa na mdhamini wa loans mwenye anaitwa International Monetary Fund. Yeye ndiye ameweza kuleta huu ushuru. Mismanagement of Kenyan taxpayers money. Huyo ndio tycoon mwingine. Serikali inapaswa kuweza kujua hivyo. Huyu ama hao ndio tycoon wameweza kufanya mpaka maandamano yanashuhudiwa Eldoret, Kericho, Nakuru, Kisii, Nairobi. At least for now tuachane na ndugu zetu wa Lakeside. Wametupigania sana. Ndugu zetu wa Lakeside wameweza kutupigania kwa mikaka. Kwa sasa hivi hatutaki kuwazungumzia sana, tuwaambie oh, Kisumu kuna maandamano, Siaya kuna maandamano. Nyinyi tulia, wacha maeneo mengine waandamane. See you in the next video. God bless you ladies and gentlemen.